Mimi naamini madunduka wengi waliona Yanga na Augsburg, yani Yanga na wazungu waliona. Ile Yanga iliyocheza na wazungu waliona. Yanga iliyocheza na Kaizer waliona. Hii Yanga leo unawekewa Dennis Nkane Wandakidi fullback ya kulia, unawekewa Max Nzengeli fullback, yani wala usipate tabu. Sio shida zetu. Karibuni kwa Mkapa. Na sisi tunachohitaji labda nipeleke maombi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haswa kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila.
Albert Chalamila.
Anajua football vizuri na anajua soka vizuri. Madunduko kwa namna ambavyo wamedanganywa, kama watakuja kuleta timu tarehe 8, basi hapa ambulance ziwe nyingi.
Kwamba wamedanganywa.
Yaani kwa namna ambavyo wanadanganywa kwenye timu yao, kama wataleta timu kweli tarehe 8, basi maandalizi yasiwe kwenye kuleta askari wengi, maandalizi yaletwe kwenye madaktari, yani paletwe ambulance za kutosha hapa, na wale mabwana sehemu watakaokuwa wamekaa paongezwe ulinzi, kwa maana ya kwamba wanaweza wakaja wakang'oa viti. Sisi hatuna huruma sasa hivi, hatuna, kwa sababu tushaukataa, yani ujirani, ujamaa tu hatuna sisi ujamaa na mtu. Yani sasa hivi ni roho mbaya, ugaidi, ukatili. Ndio maana walivyokuja na vikauli vyao vile, wana kauli yao
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwege.
mudaha mudaha, eh?
Ubaya ubwege.
Ubaya bwela, haya mudaha mudaha, mna uweza huo ubaya wenyewe?
Kodi hiyo.
Sio yani lazima wewe si uone, si ndio wenye usalama wetu.
Sasa wewe unakaa unauliza sasa muda.
Sasa tunakuuliza mudaha, una uweza? Una uweza huo ubaya wenyewe? Sio unatangaza ubaya alafu timu yako golikipa una. Maanake una Manula, una Ayubu Lakred, unamdakisha nani?
Si yule goalkeeper mpya
Kamari.
Kamari
Kamari.
Kamara anaitwa.
Kamari.
yule ambaye anabeti, golikipa anabeti, yule anabeti, kazi yake yeye kuitabiria timu yake inafungua ngapi kila mwaka.
Anabeti yule.
Huko alikotoka kafukuzwa kwa sababu anacheza sana kamari, yani kubeti kwamba timu yake inafungua 7 kitu cha kawaida mno. Hapo golini anakaa mwenyewe.
Rafiki yenu Mzaramo anasema kwamba duniani hakujawahi kuwa na kiungo kama Debora Fernandes.
Na mimi nasema duniani hakuna mtu ambaye atapungua kilo kwa haraka kama yeye. Yaani kama kuna binadamu atapunguzwa kilo, unaona Mzaramo alikuwa onekani kwenye uso wa kamera tangu ligi imemalizika, alitafuta sehemu akawa anakula sana maparachichi akaongeza mafuta. Sasa ligi inataka kuanza, huwezi amini kilo alizonazo leo Mzaramo, mkampime tarehe 8 baada ya mechi mkimpima, wallahi kilo zimepungua.
Asije tarehe 8.
Tarehe 8 si hatuna ujamaa, ni ujamaa shari. Tunataka hapa sisi tarehe 8, si walisema Max Nzengeli hawezi kucheza timu moja na Chama na Aziz Ki, akawepo Dube na Baleke. Kipo kikosi ambacho yani Max yumo, Dube yumo, Azizi yumo, Pacome Zouzoua yumo na Mpumelelo yumo pale mbele na Chama yumo. Inakuwaje kuwaje? Niulizeni mimi. Au mnataka kujua sasa hivi inakuwaje kuwaje? Fullback ya kulia anacheza Max Nzengeli. Yumo yumo. Nini unashangaa kwani hujamuona akicheza namba 2 leo kacheza namba ngapi hapa mpaka mpira unaisha? Si alikuwa anacheza kama yao yao kwa Otola. Fullback ya kulia anakula Max Nzengeli. Kushoto anakula Shadrack Boka. 4 na 5 anacheza Ibrahim Bacca na kamanda mwenyewe Khalid Aucho. Anacheza ndani, Aucho za ndani na bosi mtafu. Sasa kwani mpaka uweke mabeki kwanza wana nani mpaka wakabe sana?
Au ndo ubaya ubwela.
Unaweka hapo Khalid Aucho, halafu unasogea juu. Pale ndani kuna kuwa na Duke Abuya, kuna muda asili haya basi. Pacome Zouzoua, Max anakuwa na Clatous Chota Chama na Stephane Aziz Ki, alafu juu anacheza Baleke na Prince Mpumelelo Dube. Wote wamo.
Wega moja.
Yaani hapo ugaidi ugaidi, ukatili ukatili.
Turudi tena kwa Bugatti.
Mimi msiombe nikakabidhiwa hii timu. Mimi nikakabidhiwa hii timu, yaani makolo kama sijafunga 20 30 zinawahusu.
Bugatti amerejea bwana kwenye utambulisho leo hii wa wachezaji. Kitu gani ambacho kimekukosha zaidi?
Cha kwanza kimenikosha namna ambavyo ametambulisha wachezaji. Unajua El Bugatti anapoongea kuna sauti ya mamlaka, hakuna sauti ya kubanabana pua. Umri alionao Bugatti, halafu punch iko namna ile. Kafikirie wale wasemaji wakidunduka ambao visauti vyao vinakuwa kama yani kama amebana pua hivi. Manake semaji la makolo liko kama linabana pua hivi. Akaangalie punch za mzee anavizungumza Haji Sunday Manara El Bugatti, wakati anazungumza na zile panchi anavyotangaza wachezaji, kumbuka huwa anaacha baraka kwa mchezaji. Hajawahi Haji Sunday Manara kumfunga kiatu mchezaji afu akawa kawaida.
Hilo lisikeni, yani hilo libebeni kutoka kwangu kutoka leo. Bugatti kamfunga Chama kamba za viatu. Huo msimu Chama nadhani mlimuona vizuri, ndo aligeuka MVP. Alimfunga Faisal viatu. Huo msimu Faisal najua kabisa mnakumbukumbu naye vizuri. Akaja akamfunga Stephane Aziz Ki ambaye kamaliza kuwa MVP again. Leo kamfunga viatu Pacome Zouzoua. Shikeni hii na ukumbi. Ule Pacome leo mmemwona, hamkuhusika kama Uborozdadi fulani make kuna game ile ya Belouizdad ile Pacome alikuwa na balaa sana. Lile baraka lirudisha leo. Kwani huwezi kunipa shairi la Pacome maana ili niwe na raha kidogo wakati namzungumzia Pacome?
Tuondoke, tuondoke.
Profesa wa futiboli anacheza na kuelekeza, huyu ni mtu hatari, umwite Pacome Zouzoua. Dimbani anatakata, yani ni mtu mwingine, fundi kama Iniesta na Zinedine Zidane, ukimpima DNA ni Ronaldinho mtu.
Zidane ni Ronaldinho mtupu.